Siku anapata nafasi moja na anaweza akawa anawekwa benchi kwa sababu kocha ampendi. Kocha kuna mchezaji anampenda. Sasa yule anayependwa na kocha kapata majeruhi, ndo anaingia jamaa kwa hasira, anafanya kweli na anapiga magoli ya hatari, unaona mpaka anatoa machozi. Ushanielewa? So ile inatokanaga na jinsi magumu unayoyapitia, vita unayopigwa, lakini bado unashinda. Mfano mimi ningekuwa kama Mbosso siku hiyo, uwanja wa Mkapa unanishangilia vile, mimi ningetukana sana maadui zangu. Yaani kama Tupac, my life is Tupac, my life is Tupac. Yaani ningetukana sana wakati, yaani na watu wangeshangilia sana wakati natukana mpaka na wataje majina maadui zangu. Tofauti na Mbosso alivyolia, lakini all in all kapiga bonge la show. Zuchu jana kapiga bonge la show kwa sababu nafikiri kajifunza baada ya ile show yake ya Chani finali Nairobi alivyopondwa na meneja yake alitetea kwamba mazingira, na kweli inawezekana mazingira maandalizi ya waandaaji yalikuwa sio mazuri, lakini ka prove wrong kwamba naweza. Nyinyi mliniandalia vibaya kwenye Chani, lakini Yanga Day wameniandalia pona, ndio maana uliona ile.